Blaza vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, unauzungumziaje ushindi wa leo?
Nimefurahi sana. Kwanza ilikuwa ni tough game. Sikutegemea kama tungekutana na kikwazo kama hiki. Lakini kwa sababu tuna wachezaji wazuri wenye kila sifa, nilikuwa na matumaini tunachukua. Nina Mayele ambaye gharama yake anaweza kailipa Coastal nzima. Kwa nini sichukue ubingwa?
Bwana, una Mayele ambayo gharama yake anaweza kalipa Coastal nzima, lakini leo hajatetema. Hii haijakupa pressure kwa upande wako?
Uwepo wa Mayele ni sababu ya wengine kufanikisha ushindi wa Yanga. Sababu kama alikuwa anakabwa na mabeki watatu, yeye akawa hawa wengine wanabaki free. Feisal katengenezewa kapiga kitu. Ndio hivyo. Kwa hivyo nimeshakwambia tokea mwanzo tutachukua back to back back to back mpaka 2030.
Unawaambia nini mashabiki wa Young African msimu unaokuja?
Wao watulie. Watulie, Yanga ndio inasukwa. Nadhani muda sio mrefu tumetangaziwa na viongozi wetu. Amekuja Azizki. Kwa hivyo tunatamani tu kwanza tunaenda klabu bingwa kufanya vizuri zaidi, kwa maana kikosi tunacho kiali tunafanya maboresho tu. Ya, ni hicho tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Bwana kaka vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kawa. Fresh.
Fresh kabisa.
Naona una furaha kabisa.
Yani sana.
Unauzungumziaje ushindi wa leo?
Na uzungumzi kwanza namshukuru Mungu. Mchezo umeanza vizuri, umemaliza vizuri, hamna aliyeumia. Cha msingi ni hicho ndio cha kwanza cha kumshukuru Mungu. Ndio.
Bwana, leo ulitamani nani aweze kufunga ili roho yako kidogo ilizike?
Mimi sikutamani yoyote, yani sikutamani labda nichague labda Mayele labda yani. Mimi ninachojali ni ushindi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana blaza, mambo vipi?
Poa poa bwana, kama kawa.
Kama kawa. Naona unacheka cheka.
Cheka na furaha bwana, na
Unauchukuliaje kwanza ama furaha ya leo kwako wewe unaichukuliaje?
furaha. Furaha yangu bwana haijawahi kutokea. Maanake tuna miaka 4 hatujachukua kombe. Kwa hiyo leo nimeona kama vile nimezaliwa upya.
Leo umezaliwa huko.
Nimezaliwa upya kama vile nimezaliwa upya.
Leo happy birthday yako.
Birthday yangu.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Young African katika msimu huu? Kikombe ambacho mlikuwa mmekibakiza mnakihitaji tayari kimeshaingia kambani, vipi? Kinaenda kwa bosi ama kinaenda ofisini kwanza?
Kinapelekwa kwanza zawadi kwanza ya wanayanga. Hii ni zawadi kwanza ya wanayanga kwanza. Za msimu ujao ndio utakuwa sasa za mabosi. Lakini huu msimu ni zawadi za wanayanga, mashabiki wote wa Yanga walipo pote dunia mzima.
Wewe msimu ujao zitakuwa zote shabiki za mabosi.
Sisi nakwambia Mungu kwanza ni sisi mashabiki. Yaani hayo yote makombe ni ya mashabiki. Msimu ujao ni kwa viongozi.